Umewatia nguvu wa kucheza. Kuna sababu ya kwamba wacheze, kuna sababu ya kwamba kurukie, kuna sababu kubwa Bwana. Wewe Mungu wangu, nyosha mkono wako baada ya sifa hizi, nyosha mkono wako, wacha ukawabariki, wacha wabariki yule aliyetingishika, hata kama hakuweza kuruka sababu ya hali aliyo nayo, lakini kwa moyo alikuwa anakusudia kwamba ni sifa za Bwana Mungu. Nyosha mkono Baba, nyosha mkono, bariki mama yule, bariki mzee yule, bariki kijana yule, bariki mtoto yule, bariki Bwana, bariki Yesu, bariki Mungu, bariki Bwana.
Kuna ndoa anaomba, kuna watoto wake anawaombea, kuna ujana wake anachiombea, kuna masomo ni baba ridizalabuzaya. Yesu yote unaona, Masia unaona, Baba unaona, haukumtazama kama Yesu alivyotazama watoto wake akamnyima haki mwingine, lakini wewe ni Mungu. Kuna watu wametazama katika familia hawaonekani maana. Kuna watu wametazama katika huduma hawaonekani maana. Kuna watu wametazama katika ndoa hawaonekani Musa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Masia, unatenda, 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 unatenda. Wacha kafanye kazi yako, wacha kajidhihirishe katika ufalme wako, katika maisha yake, katika ndoa yake. Ibabozanda ilabonia ikiparebozia, hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wale waliodharau Mungu unawainua, waliochekwa Mungu unawainua, waliosema mabaya Mungu unainua. Na kuomba Bwana, wewe Mungu usikiaye maombi ya watu wako, sikia ombi ya huyu mzee, sikia ombi ya huyu mama, jinsi moyo wake amemimina kwako, haijalishi kuna mateso, haijalishi kuna makosa, haijalishi kuna misirani, haijalishi kuna miinuko imeinuka katika maisha yake. Wacha Bwana ukajidhihirishe, wacha Masia ukajitukuze, wacha leo ukajulikane. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, uliwaibisha manabii wa Baali, leo ninakuita, aibisha wachawi, leo ninakuita, aibisha maarifa, leo ninakuita, ibabababa, nakuita, nakuita, uliyosema niiteni nami nitaitika, basi ninakuita juu ya maisha ya huyu mama, juu ya ndoa yake, juu ya watoto wake, juu ya maisha yake, juu ya afya yake, ibabababa, nakuita, nakuita juu ya huduma yake, nakuita Yesu wangu, ninakuita ibababaya, itika sasa, itika Baba, juu ya mahitaji ya huyu mama, inua Baba, yes. Likamamabubusu laitaribabuzio limamoka daya ya saha. Ulisema mwenyewe Baba, tukuite wewe mfalme, tukuite wewe Masia. Tunakuita Baba mchana wa leo, tunakuita Mungu wetu. Maadui wameingia, vikosi vimejipanga. Ori Baba, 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 Goliati amejipanga, Wafilisti wamejipanga. Yesu tupange sasa, Yesu tupange sasa. Walioenda na mairizi kwa mizimu, walioenda na majina yetu kwa mizimu, walijipanga, walijipanga. Waliobeba nywele zetu walikuwa wamejipanga, waliobeba watoto wetu walikuwa wamejipanga, waliobeba ndoa zetu walikuwa wamejipanga, waliobeba kizazi chetu walikuwa wamejipanga, waliobeba imani zetu walikuwa wamejipanga. Tupange, tupange sasa, tutie nguvu, tunawaendea wao waliojipanga. Maana jeshi la Israeli alikuogopa Wafilisti. Musa aliinua fimbo, aliinua fimbo juu, akasema, Mungu wangu, ile jeshi linakwenda kupigana, wacha ushinde, wacha ushinde. Hata mimi ninakuinulia, hata mimi ninakuinulia, hata kama kwa maisha yako kumejaa vita, hata kama kwa ndoa yako kumejaa vita, kwa watoto wako Waliojipanga, kwa waliojipanga, ninainua fimbo, ninainua fimbo, ninainua fimbo, ninainua sasa, ninainua sasa, ninaiinua siha, ninaiinua, ninainua, shinda vita, ninaiinua, shinda majaribu, ninaiinua, shinda watesi, ninaiinua, shinda magonjwa, ninaiinua, shinda maadui, ninainua fimbo, ninainua fimbo, ninainua fimbo, ninainua fimbo, ninainua fimbo. Mwanangu usishindwe, mwanangu usishindwe, mwanangu usishindwe, mwanangu usishindwe. Wewe ni mshindi. Rarua watesi, rarua maadui, rarua wote. Rakatara, rakatara, shika upanga, shika upanga, shika upanga, shika upanga. Malaika Mika anakusaidia. Shika upanga, kata Wafilisti, kata maroho, kata uchawi, kata magonjwa, kata talaka, kata mateso, kata yote, kila roho ya magonjwa, kila roho ya uchawi, shikilia baba, shikilia hiyo hapa, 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 shikilia hiyo, hiyo baba, kata, kata, kata maadui, kata maadui, kata wote, kata roho, kata roho, kata roho, kila aliyejipanga, kila aliyejipanga kwa maisha yako, iwe ni ndugu yako, iwe ni nani, haijalishi aliyekuroga, haijalishi aliyekusema, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata maroho ya magonjwa, kata kila roho ya talaka, kila roho ya mikosi, kila roho ya ufukara, kata. Yesu, Yesu, nainua fimbo, Yesu, nainua fimbo juu ya washirika wa Yerusalemu, juu ya huduma wa Yerusalemu, juu ya wahuduma wa Yerusalemu, juu ya wamama wa Yerusalemu, juu ya wazee wa Yerusalemu, juu ya vijana wa Yerusalemu, juu ya watoto wa Yerusalemu. Nainua fimbo, nainua fimbo, nainua fimbo, fimbo ya Kristo, nainua fimbo, rarua madhabahu, rarua mikosi, rarua mitego, rarua uchawi, rarua kila roho, rarua hiyo roho iliyowekwa ya magonjwa, ya kuumwa na tumbo na kichwa na moyo yako, pepo mbaya, Yesu, Yesu, unalolipanga halifanikiwe. Wafilisti wamejipanga kwa maisha yako, hiyo mipango walioyapanga, sukuma huyo, sukuma huyo, huyo mama aliyekuinukia na manguo yake ya kichawi, umeolewa, anakufuata ukiwa kwa ndoa, lipapapa lisota haya unarushiwa na roho ya mikosi saa yote. Ni wewe tu wa kulaumiwa, ni wewe tu wa kunyanyaswa, ni wewe tu wa kulia. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Ninakataa kuonewa.
Kweli. Nakataa roho hiyo. Nakataa hiyo roho. Kila siku wewe, kila siku wewe, shida ni wewe, magonjwa ni wewe, mateso ni wewe. Ati baba baba, yaani kuolewa ya hapana, kusitozaa hapana, nakataa, nakataa mizimu yao. Magonjwa ni wewe, kila hospitali unajulikana. Hapana, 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 unalolipanga halitendeki, watoto wako hawainuki, ndugu zako hawajakuinukia. Nakataa, nakataa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa hiyo maroho yanayoinuka kila mara kwa maisha yako, kwa kazi zako, kwa ndoa yako, kwa watoto wako, kwa ujana wako, kwa mama wako, kwa huduma yako. Ninakataa, nakataa, toka ndani yako, toka, akipata muda anakushika, Yesu, nakataa, imeitwa kwa ajili yako, achilia mama, achilia kijana,
Akifanya vitu anabadilika, namuombea. Nakataa maroho, nakataa amekuwa msafiri, safari na mikosi. Mungu wangu.
Hapana, hapana, sitakuwa nikimwombea jambo moja. Hapana, imefika mwisho. Yaani watoto wake magonjwa ni yeye. Oh, ni yeye tu. Wenzake wakichaguliwa yeye anabaki. Oh, wenzake kuishi na amani, yeye anateseka. Hata kama ni madhabahu ya kwao, hata kama ni roba, hakuna uchawi Baba, hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna. Oh Baba, Baba, maneno akiinuka ni yeye, hapana. Nakulilia Baba, nakulilia kwa hii madhabahu, nakulilia Baba. Magonjwa ya sukari ni yeye, pesa ni yeye. Hapana, hapana Mungu wangu, hapana Mungu wangu. Watoto wake wakiolewa, wakifurahi ndoa zao, wewe wake ni wakilio. Hiyo ni baba zao. Huduma za wengine zinaendelea vizuri, zake ni za mikosi. Hapana, hapana. Watoto wa wengine wanasoma vizuri, wanaishi vizuri, sisi ni madeni na malawama. Wala hakuna kitu kizuri kinaweza kutupata kwa sababu ya maroho iliyotumwa, kwa sababu ya maagano yalikozaliwa, kwa sababu ya mikosi tunayowekelewa. Mateso ni sisi tu. Hapana, hapana, hapana. Ulisema nikikataa lolote nalikisikia. Ukisema niombe lolote, Baba utanipea. Basi ninaombea watoto wako, ninawaombea Bwana. Nakataa, nakataa. Yesu wangu, hapana, hapana, nakataa maroho ya kuteseka, maroho ya kunyanyaswa, maroho mabaya, maroho, Yesu, ninakataa nguvu za giza, nakataa kifo cha mapema, hapana, nakataa roho ya mauti inayomaliza maisha yake, roho ya chuma ulete, Jesus, hapana, nakataa uchawi, nakataa magonjwa, nakataa mateso, nakataa maagano, nakataa maroho, nakataa ibaba, Yesu, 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 ninakataa, ninavuruga hizo vikao, ninavuruga hayo maroho, vuruga, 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 kila maroho, Yesu, Yesu, Bwana, Yesu, Yesu, Maisha yake, watoto wake, kazi zake, ndoa yake, Yesu,
Nakataa misukosuko, nakataa kukozama, nakataa mikosi. Ribabugusa. Mbona iwe mimi tu? Mbona awe yeye tu? Mbona iwe nyumba yake tu? Mbona iwe kijana wake tu? Oi baba, baba, mbona iwe ndoa yake tu?
Mbona wewe tu? Mbona wewe tu? Mbona iwe kazi yake tu haiendi kama ya wengine? Mbona yeye asiendelee kama wengine? Baba, mbona awe mume wake tu? Ai. Kama alifungua kwa wengine, mbona asifungue kwa huyu? Kama alibariki wengine, mbona usibariki na huyu? Nguvu zako.
Naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unibariki, naomba unibariki, naomba unisikie Baba, naomba unisikie, naomba unikumbuke, aya, naomba unikumbuke, naomba uniponye, naomba uniponye, naomba uniponye, siache familia yangu, siache familia. Jesus! Yes, Siache nyumba yangu, siache nyumba yangu, siache mtoto wangu, siache mtoto wangu. Nawaombea Bwana, nawaombea, nawaombea yale yaliyoko katika maisha yake, vile Bwana unataka kuwatendea, vile Bwana unataka kuwafungua. Unaweza Mungu wangu. Aponye, afunguliwe, abariki. Giza kabisa. Mwingine aliachwa na mume ambaye anampenda, mwingine aliachwa na mke ambaye anampenda, mwingine aliachwa na watoto ambao anawapenda, mwingine aliachwa na kazi anayoipenda. Mungu wangu, Mungu wangu, naomba kwa hii madhabahu, naomba kwa hii madhabahu anahitaji kufunguliwa, yule anahitaji kuponya, yule anahitaji ndoa, yule anahitaji kazi, wako hapa Baba, wale anataka kuisha kesi zote. Kuna makesi kwa mahakama wanatafutwa. Naomba kwa hii madhabahu, hao washirika wamenipatia leo, naombea Bwana. Kuna watu waliofungwa, kuna watu wamerogwa, wengine wamekamatwa na madhabahu, wengine wamekamatwa na maroho ya kukataliwa, wengine ni talaka inawaongoza, wengine ni mateso, wengine ni mafukara.
Wengine ni mikosi, kila analolifanya halifanikiwi. Mungu, wewe kwa ndoa hana amani, alikimbiwa na mume wake, anahitaji raha. Mtoto wake baba hakumbuki huyo mama tena, mume wake hakumbuki. Nakuita, nakuita wewe, nakuita Rabazanda Rabozia Rikita Rabondikamo Risaya Lendeke Taya Risele Bosanda. Kwa nini wapitie haya? Riketerelebozika Risete Rabonimo. Kwa nini wapitie mateso? Rindika Dabozaya Arialakandeko Bozaya Ribozikataya Rinamozile Bondaya. Bwana unaweza. Rindikamo, regesha amani, riseta la bozaya, mupe vitu vyake, mupe ndoa yake, mupe mume wake, mupe watoto wake, mupe kazi yake, mupe nyota yake, mupe kazi, maisha mazuri, mupe vinatoka kwako. Ulisema vyote viko mikononi mwako. Aramo rezendarabazanda rabokuria riarandeka resekereraboza rinamo. Ona ni vita tu rikila ndarabozanda risekereraboseka naraboishika raya mondibo. Bwana mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, rimukondere desaya vita ukampiganie, tetee. Yeye ni mwanao, ni mwanao, anakupenda. I love you Jesus. Mwepushie vita, ubariki, onyeshe mema. Oh Rama Masi Kristo Bwana Yesu, sante kaka ya ndego, sante Baba Mungu ishie milele, uliyekaa katika kiti chako cha enzi, Mfalme wa wafalme. Hakika Bwana tunakuona ukitenda, tunakuamini, tunakushukuru. Tazama kila mmoja wetu aliye mahali hapa, hata yule ambaye hayuko pamoja nasi, lakini anaombewa na mamake na dadake na babake na kila anayeombea familia yake na watoto wake. Naomba uwepo huu, maombi haya tunayatuma, hata kama ni kwa mume wake, ni kwa mchumba wake, yafike Bwana, ile nia aliyokuwa nayo Mungu kaiguse, uregeshe katika hali inayostahili. Mupe afya mtoto wake, mupe ulinzi Bwana, tenda muujiza. Kila mahali tunapokutuma Mungu unafika. Tunaponyosha mkono wako Bwana unafika kila pembe, unawagusa wapendwa wetu. Na Bwana, kuna mkono mwingine wa ghadhabu ambao unaenda kupiga maadui zetu, maana ndivyo alivyoona Farao. Ulisema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Farao na jeshi la Wafilisti na Wamisri ukawaangamiza. Kuna mkono wa amani na mkono wa vita, yote yako mbele zako. Ndio maana tumekusanyika Bwana kwa ajili ya mkusanyiko huu, ishara ya kwamba tunakuabudu, kukuheshimu na kujua kwamba sisi sote matumaini yetu ni wewe. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya ibada hii, maana tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Hebu tangaza.